Naam, mambo ni vipi mtazamaji popote pale ulipo, ni siku nyingine tena nzuri kabisa tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa imechukua nafasi kubwa kwenye michezo nchini Tanzania. Na hivi sasa habari kubwa ni kuhusiana na Simba Sports kufanya maandalizi kuelekea mechi ya Klabu Bingwa barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas, ikiwa ni mechi ambayo inakwenda kupigwa Novemba 25 kuelekea mtanange huo. Mpaka hivi sasa Simba kikosi kimesharejea kambini mara baada ya kuwa wamecheza mechi za ligi kuu ya NBC Tanzania bara dhidi ya Young Africans, hali kadhalika dhidi ya Namungo. Kuelekea mtanange dhidi ya ASEC Mimosas, mchambuzi wa soka nchini Tanzania anafahamika kwa jina la Amri Kiemba, ambaye pia ni mchezaji wa zamani wa Simba, ametoa mambo kadha wa kadha ambayo anaamini kama Simba watafanyia kazi basi anaweza kuwasaidia mbele ya ASEC Mimosas. Kwanza kabisa amewataka wachezaji watambue kwamba jukumu la kutumia vizuri dakika 90 za mchezo lipo mikononi mwao, na jukumu la kuhakikisha kwamba wanapotezea mambo yote yaliyotokea kwenye mechi dhidi ya Yanga, mechi dhidi ya Namungo lipo mikononi mwao. Lazima waende wakitambua kwamba hii ni mechi mpya ambayo inahitaji mawazo mapya na mbinu mpya ili tu kuhakikisha kwamba pointi tatu muhimu zinakuwa zinapatikana. Lakini vile vile Simba lazima wajue kwamba huenda wakiingia kwenye mechi hiyo wakiwa na kocha mpya, kwa hiyo inabidi waheshimu mpango kazi ambao watakuwa wamekuja nao, kama atasimama kwenye mstari au kwenye benchi la ufundi. Lakini vile vile lazima vile vile wahakikishe wana identify uwezo wa ASEC na makosa ambayo wanaweza kuyafanyia au kuyageuza kuwa faida kwa upande wao, ili tu mwisho wa siku mechi hiyo uweze kuleta matokeo mazuri. Na kama Simba watashinda mechi ya kwanza, maana yake inaweza kuwasaidia hata mashabiki ambao kwa hivi sasa wanaonekana kutokuwa na imani na kikosi, kurudisha imani kidogo kidogo na kuamini kwamba inawezekana wakafika kwenye ndoto ambazo wanazifikiria za nusu fainali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ukweli ni kwamba mechi hiyo haitakuwa nyepesi, haitakuwa rahisi hata kidogo, lakini mwisho wa siku mpira ni dakika 90, anayejiandaa vyema ndiye ambaye anaibuka na matokeo mazuri. Na mimi naweza nikasema kwamba Simba mi bado nawapa nafasi ya kufanya vizuri kutokana na uzoefu ambao wamekuwa nao kwenye mechi za kimataifa, na hata ukiangalia namna ambavyo walicheza michuano ya AFL kwa maana African Football League dhidi ya Ahly, basi unaona kwamba kuna kitu kama wakijituma kwa bidii wachezaji wanaweza wakafanya.